Kwa hiyo serikali imepata pesa kupitia Kizazi Kipya.
Kizazi Kipya ni mradi wa kuhudumia watoto wanaoishi katika mazingira magumu na wale wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi uliokuwa unatekelezwa katika wilaya ya Mbeya. Fadhili Nswila ni mfuatiliaji na mtathmini wa mradi huu na hapa anaeleza.
Mradi huu ulikuwa chini ya taasisi ya Tumaini Community Service Organization ambayo iko chini ya kanisa la Anglican Tanzania Diocese ya Mbeya. Kwa jina naitwa Fadhili Nswila, ni mfuatiliaji na mtathmini wa mradi wa Kizazi Kipya uliokuwa unafanyika wilaya ya Mbeya kuanzia mwaka 2016 ambao utamalizika Disemba 2021. Mradi huu lengo lake ilikuwa ni kuhudumia watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi na yatima na wale walioathiriwa na virusi vya ukimwi. Mradi huu umekuwa ukitekelezwa kwenye kata zote 28 za wilaya yetu ya Mbeya na kuwafikia walengwa zaidi ya 13,751 ambao walikuwa wanahudumiwa na mradi huu. Mradi huu umeweza kutoa huduma mbalimbali ikiwemo bima za afya kwa kaya ambazo zilifanikiwa kuwa na sifa zaidi ya kaya 1422, 1416 ambazo tayari walishalipiwa na walishapewa hizo kadi za huduma ya afya kwa ajili ya kupata matibabu. Lakini pia tulikuwa tunatoa scholarship ya VETA zaidi ya vijana 24 wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi walipewa scholarship ya VETA kwamba walilipiwa ada na kununuliwa vifaa pale walipohitimu. Lakini pia tumeendelea kutoa vifaa anzishi vya huduma mbalimbali kwa walezi kupitia vikundi, ambapo vikundi mbalimbali zaidi ya vikundi 187 vilivyoanzishwa chini ya Wealth Yetu Group tayari walipewa vifaa vya kuanzia shughuli zao mbalimbali ikiwemo ufugaji wa kuku, kilimo cha mboga mboga na matunda, umwagiliaji na vifaa vingine ambavyo vilikuwa vinawafaa. Lakini zaidi ya yote, mradi wa Kizazi Kipya umekuwa ukifanya na kutoa huduma za elimu juu ya lishe. Wilaya yetu imekuwa ni sehemu ya wilaya ambayo ina watu wenye udumavu, lakini pia hatukubaki nyuma, tuliendelea kutoa huduma mbalimbali za elimu ya lishe na lishe kwa ujumla wake ili kuhakikisha kwamba jamii inakuwa imara na timamu. Hiyo ndio ufupi wa nini ambacho tulikuwa nakifanya. Sasa kwa leo tulikuwa tunaagana, tulikuwa tuna makundi tofauti tofauti, viongozi wa serikali, tulikuwa na wanufaika, tulikuwa na wafanyakazi ambao tulikuwa tunaaga rasmi, kwa sababu mradi wa Kizazi Kipya kwenye utekelezaji unakwisha mwezi Septemba, lakini kukamilisha ufungaji wa makablasha na reconciliation mbalimbali tunaofanya utakuwa mwisho Disemba.
Baadhi ya viongozi wa serikali ya wilaya ya Mbeya na baadhi ya wanufaika wa mradi huu walikuwa na haya ya kusema.
Sisi serikali kama idara ya maendeleo ya jamii tunafanya shughuli za maendeleo, na maendeleo ya jamii ni kwamba tuhakikishe jamii yote, wanawake, watoto na vijana na watu wazima wanakuwa healthy ili waweze kufanya mambo yao ya maendeleo. Na kazi wanayofanya Kizazi Kipya ni kazi ambayo ingepaswa ifanywe na serikali, lakini kwa kuwa tuna mkataba, tuna ile PPP partnership ya serikali inafanya hapa na private wanafanya hapa, ndio maana wenzetu nao wanakubaliwa na serikali, na ndio maana tunashirikiana ili wao wafikie mahala na sisi tufikie mahala.
Wamegawa mabegi kwa watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, na pia kuna familia zimenufaika na CHF na sisi serikali tumefaidika kwa sababu saizi kila kaya inatakiwa ilipe CHF. Kwa hiyo wametusaidia sana katika CHF iliyoboreshwa. Kwa hiyo serikali imepata pesa kupitia Kizazi Kipya.
Nimenufaika sana. Kwanza wamewawezesha hata wanangu pia kuwashirikisha katika semina mbalimbali za watoto, wameenda wamepata semina, wamekomaa kwa namna fulani, naweza kusema wamejifunza namna ya kuishi na namna ya kuepukana na mambo ya maambukizi na namna ya kukwepa. Pia na mimi nimeelimika kwa sababu najua kwamba hata kama mtoto kuna jambo limemkuta, ninajua mahali pa kwenda kufikia kwamba naweza nikapata msaada mahali fulani. Alafu isitoshe kulingana na maisha jinsi tunavyopata msongamano mwingi, wameniunganisha kwenye huu mradi wa matibabu. Watoto mara nyingine wakiumwa, nina uwezo wa kuenda na kadi zangu zile na wapeleka hospitali, watoto wanatibiwa tu vizuri.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.